Hakika nikukaribishe tena katika episode nyingine ambayo inafuata, ikiwa ni katika episode ya 4 katika picha safi kabisa ya kweli hii hapa sasa, ambao wanaita The Legends, ikiwa ni katika episode ya 4 sasa. Na hii hapa tena ni sauti ya mnyama wa unyamani, sauti ya Mr. Golden Voice, DJ Six Fingers in the building, the 1 and 2. Lakini tuko na wadhamini wetu kutoka ndani ya Tanzania. Yeba. Yebaba. Bwana, unapoisikia sauti ya Mr. Golden Voice inatambaa katika kitu chochote pale, basi ujue kuna jambo, tena jambo la msingi sana. Na hili ni kwa ajili yako wewe Mtanzania sasa popote pale ulipo.
Na mambo mengi mengi sana, na hii ni fursa ya
Bwana, nimekuja hapa tena kwa mara nyingine kukuletea habari poa kabisa kutoka katika kampuni yako pendwa kabisa, ile kampuni ya ukweli kabisa ambayo wanaita Jatu PLC. Jatu PLC maana yake halisi ni jenga afya, tokomeza umaskini. Tunajenga vipi afya na kutokomeza umaskini? Mambo ni mazuri tu na kazi ni nyepesi sana. Hayo yote waachie Jatu. Sasa Jatu wamekuja na huduma bora kabisa ya ukweli ambayo wanakuambia kula ulipwe. Na bwana, kula ulipwe. Unajua unakula vipi na unalipwa vipi? Unazubaaje sasa kula ili ulipwe? E bwana, kazi ni ya kwako sasa, kula ulipwe. Bwana, kila unaponunua bidhaa kutoka katika kampuni ya Jatu, yani katika supermarket yoyote ile ya Jatu, sasa unakuwa unajipa nafasi ya kulipwa zaidi mwisho wa mwezi. Bwana, unanunua bidhaa kutoka Jatu, lakini pia mwisho wa mwezi Jatu inakulipa. Kula ulipwe sasa. Hii ni huduma ya kipekee kutoka Jatu peke yake. Nani anaweza sasa? Zaidi ya Jatu hakuna. Bwana, sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana, tena chepesi tu. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili ule na kulipwa vizuri, ingia Play Store, download application ambayo inaitwa Jatu Market Application, yani Jatu Market Application. Hiyo application ya kipekee sana, ambapo application hiyo sasa ukishajiunga una uwezo wa kuagiza bidhaa za Jatu popote pale ulipo, hata ukiwa nyumbani. Sasa unaagiza bidhaa za Jatu vizuri kabisa, na unakuwa umejiunga na Jatu vizuri sana. Sasa hii ni ya kipekee kwa ajili yako wewe Mtanzania, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, ukiwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, na hata kama utakuwa Tanga, pwani yote hii, kama utakuwa Morogoro, na hata ukaenda Mbeya, Iringa, ukaenda mpaka Singida, yote hiyo inawezekana. Jatu ni habari ya mjini sasa. Hebu jiunge na Jatu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Jatu kupitia 0685 144787 ama wasiliana nasi kupitia 0685 145 421. Jatu ndo habari ya mjini baba. Unaambiwa kula ulipwe. Kula ulipwe. Yeba! Mimi nishaanza kula na kulipwa, wewe je? Usikose. Kula ulipwe. Huduma za kipekee kama hizi zinapatikana kwa wajanja peke yao. Na kama wewe ni mjanja basi hii ndo habari ya mjini sasa. Jatu, habari nyingine, habari ya mjini. Sasa pale tulipoishia ndipo tutakapoweza kuendelea. Binti inabidi atumie nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Akajitahidi. Tumia nguvu namna hiyo. E bwana we. Yes. Hiyo ni nguvu ya ziada mpaka vumbi mzee baba. Ghafla. Hey hey. Aamini macho yake mwenyewe. Baba. Imefunguka. I say, akajaribu kuruka, ni kweli bwana. Imefunguka. Anaingia katika dunia tofauti. Dunia ambayo hajawahi kuishi. Anaingia katika mazingira ambayo ni mapya kwake. Ni kweli. Aliambiwa na jamaa kuna maua, kuna upepo mzuri, kuna kijani nzuri huko. Kweli anakutana navyo. Anaingia katika dunia. Nafikiri hii ndio watakuwa wanaita sijui ndio Pugilist World, sina uhakika. Ngoja. Wewe tuone. Katupa na upanga kabisa hapo.
Babu yako sasa mzee Mamudu Saiki anagundua binti kashafanikiwa kuvunja, anasema pazuri jamani. Lakini babu yuko hapa ana huzuni kumwacha mjukuu wake leo aende kuzurura katika hiyo dunia. Binti anageuka anamuona babu.
老头子，
Mzee, naondoka bwana. Mzee anambia nenda. Umefanikiwa. Nenda.
老爷，给你
Babu, nitakapomaliza nitakuletea vitu kutoka huko. Yaani itakuwa kama zawadi kwake. Atamletea babu vitu kutoka huko anakoelekea. Anaondoka binti na kumwacha babu akiwa na huzuni kupita maelezo, maskini ya Mungu. Anamwacha babu akiwa na huzunika tena mpaka machozi yanamlengalenga namna hii. Mzee alishamzoea huyu binti, ndiyo kampani yake ya pekee iliyokuwa imebaki huku ndani ya Fengmo Mountain. Zamani China hizi sekti zilikuwepo. Tena wanasema kwamba hii milima milima unaiona ipo mpaka leo, vilikuwa ni vyuo vinavyohusiana na masuala ya martial arts.
谁只是于东魔山
Jamani, Foreman Chi ameweza kupata ama kumkamata mtoto wa Demon King na tutamchinja katika uwanja, yani on the spot.
将他诸位其他门主一道，
Kwa hiyo sect leaders pamoja na watu wao wanakaribishwa kwa ajili ya kusaidiana nasi
金仙不去。
hivi. Kwa hiyo bwana mkubwa yeye hatakuja, anaambia kwa siku kadhaa yeye Golden Deputy hata kuwepo kwa sababu ana tatizo fulani.
这几日为金仙分忧，无除患。
Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tutafanya hiyo kazi. Basi sawa, kumwangamiza tu huyo bwana sio shida.
兄长，
Kaka mkubwa, na wewe unatakiwa
若是金